Kenya imenakili visa 136 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha idadi ya visa 35,020 jumla ya maambukizi ya ugonjwa huo hapa nchini. Visa 124 kati ya visa hivyo ni vya Wakenya huku 12 vikiwa vya raia wa kigeni. Watu watano wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 katika kipindi hicho huku wengine 99 wakipona.
Kenya leo imeripoti visa 136 vya maambukizi ya virusi vya korona na kufikisha 35,020 jumla ya maambukizi ya virusi hivyo vilivyonakiliwa tangu mwezi Machi mwaka huu. Visa hivyo vipya vilitokana na sampuli 3707 zilizopimwa huku jumla ya sampuli 471,384 zikiwa zimepimwa hadi sasa. Kati ya visa hivyo vipya, 124 ni wa Kenya huku 12 wakiwa raia wa kigeni. Kati ya maambukizi mapya yaliyonakiliwa hapa nchini, 85 ni watu wa kiume na 51 ni wa kike. Wa umri mdogo zaidi ana miezi 8 huku wa umri mkubwa zaidi akiwa na miaka 75. Nairobi inaendelea kuongoza ikiwa na visa 35 vya maambukizi mapya. Mombasa imenakili visa 25, Kajiado 11, Turkana na Kisumu visa 9 kila moja, Migori visa 8, huku Nyandarua na Kilifi zikinakili visa 7 kila moja. Kaunti ya Embu imenakili visa 6, Uasin Gishu 4, Busia na Kisii visa 3 kila moja, na Baringo na Kakamega zikanakili visa 2 kila moja. Kaunti za Elgeyo Marakwet, Tharaka Nithi, Kiambu, Kitui na Trans Nzoia zimenakili kisa kimoja kila moja. Visa 35 vilivyonakiliwa katika kaunti ya Nairobi viliripotiwa katika maeneo ya Lang'ata, Makadara, Starehe, Westlands, Kasarani, Dagoretti South, Embakasi West, Kibra, Dagoretti North, Embakasi Central, Embakasi East, Embakasi North, Embakasi South, Mathare, Roysambu na Ruaka. Jumla ya watu 99 walipona katika muda wa saa 24 zilizopita, ambapo 64 kati yao walikuwa wakihudumiwa chini ya mpango wa kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19 nyumbani na 35 wakaruhusiwa kuondoka hospitalini. Jumla ya watu waliopona sasa ni 21,158. Wagonjwa watano wamefariki kutokana na ugonjwa huo. Jumla ya wale waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 sasa ni 594. Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO limetoa miongozo mipya kuhusu utumiaji wa dawa aina ya corticosteroids kutibu wagonjwa waliozidiwa na ugonjwa wa COVID-19 na kupendekeza utumiaji wa dawa hizo kwa wagonjwa walio katika hali mahututi pekee.
Going forward, vaccines on COVID-19, we have a good number of promising ones. They will only be used when they're found to be effective and safe. That's what I would like to assure the world. They can build narratives to fight against vaccines, but the track record of vaccines tells its own story. And people should not be confused by a movement, anti-vax movement, but they can have a look for themselves on how the world actually used vaccines to reduce under 5 mortality, to save children, and to have successful eradication of diseases like smallpox.
Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Tedros Adhanom jana vilevile alishauri kuwa ikiwa mikakati mahususi itazingatiwa, vikwazo zaidi vya usafiri vinaweza kuepukwa. Purity Museo, Darubini.